Sana.
Asante, asante, nashukuru.
Mimi nataka nirudi nyuma kidogo. Nilianza kukufahamu ukiwa unafanya Bongo Movie. Uliona nini kule ukakimbia ukakimbilia kwenye muziki?
Sikuona chochote ambacho kimenikimbiza, bali muziki ndo kitu ambacho mimi nilianza nacho kabla ya uigizaji, ila ilikuwa ngumu kutoka. Nikafunika, nikafunua uigizaji ambao umenisaidia kunitengenezea jina, ndo nikarudisha sasa tena muziki. Lakini hakuna eti kwamba kuna kitu nimeona sio nikatoka, na sijatoka, mimi bado nipo kwenye uigizaji kama kawaida.
Tukuoni sana lakini.
Hamnioni sana ni kwa sababu kidogo shughuli za muziki zinakuwa zinanichukua, lakini nipo na nafikiri sitaki kuahidi, maana nimeshaahidi sana alafu watu hawajaniona. Kwa hiyo naogopa hata kuahidi, lakini napambana sana nirudi sana huko kwenye movie yangu.
Binafsi mimi nakubaliana na tuzo ambayo umechukua. Of course kwenye stage unafanya vizuri sana, unatumia nguvu sana kucheza. Kuna muda ambao unautenga kufanya mazoezi ama ni passion tu, ukiitiwa show wewe ni kufunika tu, haina haja ya kujiandaa kufanya rehearsal?
Mimi huwa nafanya mazoezi na dancers wangu, lakini sio kwamba ndo kila siku tunafanya mazoezi. Mara nyingi ninapokuwa na wimbo mpya ndo tunafanya mazoezi, lakini pia ukinikurupusha tu mwili wangu ushakubali, napiga kazi hapo.
Una umbo fulani kubwa kubwa, alikusumbui kwenye shows na nini kama hivi hapo ambapo umesimama karibia media ngapi?
Kibonge mwepesi. Kibonge lakini ni mwepesi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ni kwamba sichoki.
Okay.
Ya, niko vizuri.
Tuzungumzie kwenye uandaaji wa tuzo sasa. Unahisi ni kitu gani ambacho mwaka ujao kibadilike ambacho umekiona kidogo hakijafika kwenye levels ambazo ulikuwa unafikiria?
Siwezi kuongea kwa sasa. Nafikiri nitulie kwanza. Mimi sipendi kukurupuka. Ila mengi niloyaona ni mazuri. Yaani hata kama kutakuwa na mapungufu ni machache sana, alafu ya kawaida. Lakini mengi niloyaona ni mazuri, zimependeza. Nadhani hata na nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mmeona. Zimependeza sana, watu wamejitokeza. Cha kwanza watu wamejitokeza, watu ni wengi sana sana sana. Hapo peke yake utaona tu kwamba zimekubalika. Yeah.
Kwa wingi huo wa watu inawapa tafsiri gani kama wasanii?
Ni kwamba watu wamezikubali. Ndio maana watu wamekuwa wengi sana, kwa sababu nominees sio kwamba ndio wengi vile, lakini wamejaa watu wengi, wengi wamekuja kusupport. Wamekubaliana na kilichofanyika. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Nimekuwa nikisikiliza upcoming artist ambao wanaimba singeli, wasanii wachanga kabisa, lakini wengine wengi wanakushirikisha na wewe unatoa muda kuimba kwenye nyimbo zao. Unahisi ni kitu gani ambacho unakiona kwao mpaka uwape hiyo time ya kuimba nao?
Mimi ukiona nimefanya nyimbo na mtu ujue nimeona kabisa ana kitu, ana kipaji ila bado hajapata tu nafasi. Kwa hiyo nahisi pengine mimi kufanya naye inaweza ikamsukuma kidogo. Ya, kwa nini nisifanye naye sasa?
Sasa hakuna ugumu wote mtu kukupata kukuomba collab.
Hapana, ukishampata tu meneja wangu basi ananiambia tunasikia kazi yako uliyoiandaa iko vizuri, tunafanya. Hamna, yani hamna mambo makubwa. Ya nini sasa kwanza mambo makubwa kwenye kusaidiana? Hamna mambo makubwa ya.
Tumalize malize hapa. Unahisi uliokuwa unashindana nao umewazidi nini hasa?
Nisingependa kuongelea kwamba nimewazidi nini. Niseme tu Mwenyezi Mungu alipanga mimi niipate. Yeah. Wako vizuri na wanafanya vizuri, ila Mwenyezi Mungu alipanga niipate mimi.
Unawapa neno gani sasa ambao na wao ndo wanaingia sasa watoto wa kike? Maana mwanamke sasa hivi anayekutizama na anashawishika na yeye aingie kwenye hii tasnia, unamwandaa kivipi kama dada yao?
Wasikate tamaa, kwa sababu hata mimi kufika hapa nimepitia mengi. Nimepita njia nyingi mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo wasikate tamaa, labda umefanya kidogo. Tena yaweza kuwa hata wewe hapo ulipo umeshapiga hatua kwa kiasi kikubwa kuliko hata mimi wakati naanza sikupiga hatua hivyo kwa haraka. Kwa hiyo usikate tamaa, pambana, ipo siku kama Mwenyezi Mungu amekuandikia huku basi kutawini. Yeah.
2022 inarudi inaondoka.
Hii bwana mimi nataka irudi lakini iongezeke, aje na mwenzake. Wimbo bora wa mwaka.
Okay. Tumejipanga sana kwenye wimbo bora wa mwaka.
Yaani kabisa.
Okay. Shukrani sana.
Asante.